Ambio naye nisikiliza na kunitazama, na haya ndiyo mafunuo. Haijawahi kutokea shetani kutumia mtu mwenye kichwa kibovu. Hayajawahi kutokea shetani anatumia mjinga. Shetani anatumia wenye akili. Shetani anatumia wasomi. Shetani anaangalia wale wenye thamani kwenye jamii. Hao ndio anajichukulia. Na kwa kweli alipofika kwenye bustani, Biblia yako fungu la kwanza linasema akamkuta nyoka ndo alikuwa mwelevu kuliko wanyama nini wote. Akasema huyu ndiye atakayefanikisha utume wangu, huyu ndiye nakufa naye. Akaingia kwa nyoka. Welevu wa nyoka, akili ya nyoka ikabadilika, akawa mjanja mjanja mpaka Biblia inasema, unajua kuna watu mnafikiri nyoka tunavyomuona hivi tunafikiri yaweza kuwa Mungu alimuumba hivyo. Nyoka wakati akiumbwa, naomba mnisikilize, wakati nyoka akiumbwa na Mungu alipowekwa kwenye bustani ya Edeni, maandiko matakatifu yanasema alikuwa na mabawa. Yeye alikuwa